Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kivuko kilichojengwa na mbunge wa Kawe kwa kushirikiana na bodaboda wa eneo la Tegeta Machinjioni bado hakijakarabatiwa toka kiliposombwa na mvua za mwanzoni mwa mwaka huu, hali inayowapa adha wananchi wanaovuka kutoka Salasala kwa Babu kuelekea Tegeta kwa Ndevu. Mvua zinazoendelea kunyesha kwa sasa zinaongeza changamoto zaidi kwa wakazi hao.
Kusema kwamba labda tuseme kwa hao viongozi wenzetu wanaweza kutusaidia kutazama mandhari yalivyo. Pia sitoshi, juzi juzi pia tumeona, tumeshuhudia mtu nyumba yake hapo bondeni imeenda, vitu vyake vya ndani vimeweza kupotea na pia vimeweza kumrudisha nyuma katika maendeleo yake.
Tunahangaika hapa kupita kwenye maji. Muda mwingine unakuta mtu huna hata hela ya kutoa darajani, unateseka upite wapi? Tunapita kwenye maji, tunachomwa na vichupa. Atusaidie tu atuwekee. Wakati wa mvua tunazunguka au tunabebwa mgongoni kwa 500.
Hapa masika kama unavyoona daraja kwanza lilibomoka. Kipindi cha nyuma mafuriko yalitokea. Yalipotokea tulikuwa tumejengewa daraja na Mheshimiwa Gwajima, kwa hiyo ikawa limebomoka. Kwa sasa hivi tunapata changamoto. Mfano mvua ikinyesha maji yakijaa hapa, inalazimika tuzunguke IPTL, kuna barabara ya lami kule. Kwa kule barabara ya lami changamoto inakuwa kwa wasafiri, nauli inaongezeka.
Gwajima tuongezee msaada wa kutengeneza daraja kwa vile lilivyovunjika na mvua kubwa ile, maji yalikuwa mengi yalizidi. Hapa naona apitishe tu paa ya juu zaidi, kutokana na mvua ya mbele hatujui itakavyokuja.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi kutoka kata za Nzovwe na Mabatini jijini Mbeya wenye nyumba zao kando ya barabara kuu ya Mbeya na Tunduma wameiomba serikali kuwalipa fidia ya kusimamisha uendelezaji wa makazi yao na shughuli nyingine za kiuchumi kwa zaidi ya miaka 12. Wananchi hao walisimamishwa kuendelea na maeneo yao baada ya serikali kufanya mabadiliko ya sheria ya hifadhi ya barabara kuongeza mita 7 mbele kutoka mita 22.5 ya awali kwa mita 30, ambapo wamedai kuwa nyumba zao zilifanyiwa tathmini toka mwaka 2012, hivyo wanaoiomba serikali iwalipe fidia.
Waliponikataza ile na nyuma sijaendelea. Linavuja sasa. Nalala na wajukuu kwenye kasebule, maana kule chumbani kuna vuja sasa.
Wameimenyua menyua, akasema sogeza nyuma mpaka kwenye basi toa. Nilikuwa napata 3 senti, watu walipanga napata 50,000 50,000 kwa ajili ya wapangaji. Sasa wakati walipoleta hapa hela akasema mtalipa kiasi fulani, wewe bwana utalipa kiasi fulani, wewe utalipa fulani. Mara ya pili anakuja kugeuka tena kwamba hizo hela tena hatuwalipi.
Wamekuja kusamanisha nyumba zetu na kutoa kwamba mtoke kuanzia sasa, ni hela zenu ziko tayari, mnapewa, na tukapewa moyo wote.
Kwa sababu mmefika, tunatamani tuwaoneshe hali halisi ambayo ipo. Ndo nadhani kama na yani ambacho naomba labda tuanze kwa wataalamu au watu wa TANROADS watuoneshe hizo mita ambazo wao sasa wanasema barabara itapofikia, then na sisi tufanye nini? Tuongee kile ambacho na sisi labda hofu yetu ilipo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Hanang wameungana na wenzao duniani kusali swala ya Eid al-Fitr, ambapo pamoja na mambo mengine wamelaani vitendo vya ukatili vinavyoendelea kujitokeza ikiwemo ubakaji, ulawiti na mauaji. Kwa mujibu wa serikali, matukio katili wilayani ya Hanang yametajwa kuwa zaidi ya 2800, hii ikitokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiakili, ushirikina na malezi mabovu ya baadhi ya wazazi na walezi.
Watu wanakuwa wameathirika kisaikolojia, maisha yamekuwa magumu, na pia kuna ishu ya ushirikina, japo sina imani sana, lakini kuna changamoto kama hiyo. Kuta labda mtu anaenda labda kwa waganga hawa wa kienyeji, anapewa masharti kama hayo kwamba nenda kafanye hivi, nenda kalawiti.
Watu wanafanya mambo kana kwamba ni wanyama. Mtu yuko tayari kuwalawiti watoto wadogo, watu wanabaka, watu wanaua ovyo, wanavunja nyumba za watu ovyo, wizi. Haya mambo yote haya tulipokuwa ndani ya mfungo tumefundishwa.
Ni kutokana na mporomoko wa maadili na pia watu katika kuacha kusimamia misingi katika ya dini zao mbalimbali. Lakini watu wangefuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangeweza kujiepusha na mambo haya.
Sisi sote tunayajua yanatendeka miongoni mwetu katika majumba yetu na tunawajua. Ni vyema tuwafahamu na tuweze kuwachukulia hatua inshallah.
Kufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia Eid el-Fitr. Endelea kufuatilia East Africa Television.